Nikaita mizimu ikikubali ulichokifanya, na maana pale utakuwa umefunguliwa. Mizimu isipokubali unakuwa bado hujafunguliwa. Hujafunguliwa kigiza, sio kimungu. Basi baada ya pale nikawa nimemaliza. Baada ya kuwa nimemaliza, nimetoka pale. Kabla ya yote nikapewa dawa. Nikapewa dawa moja hivi ambayo ile dawa inatokana na mti wa mbuyu. Inatokana na mti wa mbuyu ile dawa. Nilipopewa ile dawa nikaichukua nikachanganya na ikachanganywa na dawa moja hivi. Kuna Wanyamwezi wanaita kasela. Yaani ni dawa ambayo inatembea. Yaani kuna mti fulani ambao ukiuchukua ule mti ukiiweka hapa au ukiiweka kwenye chini kwenye karatasi, ukiweka hata kwenye kiganja hivi, ile dawa huwa inakuwa inatembea. Kama ningekuwa nimejiandaa vizuri, ningechonga ule mti, ningeiandaa, ningewaonyesha. Ile dawa ukiweka kwenye hata kwenye kiganja hivi, ukiwa unaitazama hivi, inakuwa kama vile sisimizi wamerundikana sisimizi, inakuwa inatembea. Nikapewa ile dawa. Baada ya kupewa ile dawa, nikapewa na masharti. Hapo mimi lengo lilikuwa ni kufungua nyota ili kila ninachokifanya kiweze kufanikiwa. Kama nikihitaji mchumba, nikihitaji chochote ninachokitaka, nikihitaji labda hata kama nikienda kuomba kazi, nikikaa kwa watu niweze kuonekana kama ninafaa. Baada ya hapo nikawa nimeenda kwa bwana mmoja hivi kukaa kuomba kazi, nikapewa kazi. Nikapewa kazi ya kuuza dukani. Nikawa nauza dukani, nimeuza, nimeuza, baadaye nikatoka hapo. Nikaenda nikafungua kijiwe cha kuuza kahawa. Nikawa nauza kahawa. Nimeuza kahawa, nimeuza kahawa, baadaye nikaondoka nikaenda kijiji kimoja hivi kwenda kulima tumbaku. Nilipoenda kulima tumbaku huko ndo sasa yakanipata mambo makubwa ambayo mpaka leo imebaki ni historia katika maisha yangu, historia kubwa sana. Sasa baada ya hapo nimekaa kwenye mashamba ya tumbaku pale ndo yakaanza kutokea mengi, kwa sababu tumbaku ili upate lazima utumie dawa. Ile ni zao la dawa. Yaani tumbaku ukilima Mungu nisaidie tumbaku ndugu yangu, utalimia wengine. Utakuwa unaziona tu. Unaona watu wanapiga mamilioni, wewe unabaki unaangalia. Kwa hiyo pale ndo tukaanza tunatafuta wataalamu mbalimbali, mimi na bosi wangu. Kwa hiyo tumbaku naenda kama mfanyakazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Sasa kipindi hicho bado tukawa hatujapata mtu mzuri. Tukawa tunapata hela lakini basi tukawa tuna mimi bosi analima na mimi nakuwa na shamba changu pembeni. Nalima, baadaye ndo tukaja tukapata mtaalamu mmoja hivi. Na connection ya yule mzee alikuwa na safari zake, kuna sehemu alikuwa anaenda, akawa amepita, kuna bwana alikuwa amemuita. Sasa yule bwana akatuambia, bwana huyu mzee bwana ananifanyia mambo yangu yanaenda vizuri. Na kweli yule bwana alikuwa anapata hela kweli. Njoo niwatengenezee. Basi baada ya hapo baada ya kuwa amemaliza kazi kule kwa jamaa yake, ikabidi tumuite na sisi akaja kakaa pale. Sasa mimi nilikuwa ni kama mfanyakazi kwenye ile familia. Kwa hiyo nikawa nakaa naye chumba kimoja na naye chumba kimoja. Nakumbuka yule mzee cha kwanza kabisa alituingiza kwenye maagano familia nzima pale. Tulichinja mbuzi. Yaani kilijengwa kijumba ambacho mganga anakuwa haonekani. Mganga anakuwa haonekani. Anakuwa ndani, inachinjwa mbuzi mle. Alafu kishachinjwa mbuzi mle, ile damu mtakuwa mnapakwa wote. Wanawapaka kwenye kipaji cha uso. Alafu yanachukuliwa kinyesi cha ng'ombe kinavurugwa. Kinyesi cha ng'ombe mnakuwa mnapakwa mgongoni. Yaani wote familia nzima, wanawake, watoto, familia nzima. Ilikuwa ni kuchota baraka za tunatafuta utajiri wa kifamilia. Sasa maana mimi nilikuwa nishaunganishwa kwenye hiyo familia. Mnapakwa mavi ya ng'ombe mgongoni. Vitu vya kichawi jamani ni vitu vya ajabu ajabu tu. Basi baada ya hapo Baada ya hapo baada ya kuwa tumepakwa hivyo, yule mbuzi anatupwa sasa. Yaani anapotolewa kule ilikuwa arushwe, hamchukui kama kumchukua. Baada ya kuwa mmeshamaliza sasa ile damu mmeshapaka, na nyingine damu mnanyunyiza, tukanyunyizwa kuzunguka uwanja ule, kuzunguka nyumba zile, yaani uwanja unapoishia. Kazungushwa pale. Baada ya hapo yule mbuzi inabidi apikwe mumle familia nzima. Na hiyo inatakiwa mwe mnafanya kila mwaka. Kila mwaka. Yaani tarehe ile ikifika mnajikusanya wote, hata kama wengine wamesafiri wanakuja, mnakuja mnakula yule mbuzi. Na kweli mkienda huko mnafanikiwa vizuri sana. Baada ya hapo sasa yule mtaalamu tulikuwa tunakaa naye mimi. Tunakaa naye chumba kimoja. Kwa hiyo ikifika usiku mimi ndo nakuwa namsaidia, ananiagiza vitu mbalimbali na nini, mimi nikipata shida ananisaidia, tunapiga story mbalimbali. Pale ndo nikaanza kufundishwa uganga, nikafundishwa namna ya dawa nikafundishwa. Sasa bahati nzuri nimefundishwa dawa ambazo, kuna dawa ambazo sio za kipepo ambazo nilifundishwa, na kuna dawa zingine ni za kipepo. Yaani kuna dawa za kipepo hata katika kuchimba zina masharti yake. Kuna dawa ambazo inatakiwa ukachimbe ukiwa uchi. Kuna dawa ambayo inatakiwa uende kinyume nyume, uvue nguo uende kinyume nyume ndio ukachimbe. Kuna dawa ambazo zina masharti. Kuna dawa ambayo inatakiwa uchimbe shimo chini ya mti ule. Ukishachimba shimo unafukia kuku mzima mzima, jogoo. Ukishamfukia yule jogoo unaondoka. Ukishaondoka unamwacha yule jogoo anaoza, anaisha kabisa. Ukikaa kama miezi miwili anakuwa ameshaoza. Unaenda unachukua ile mifupa. Ile mifupa ni dawa kali sana, ni hatari, ni mashine. Unachukua ile mifupa, unachanganya na mizizi ya ule mti ambao umeenda kufukia. Kwa hiyo hizo ni dawa za kishetani ambazo ni za kipepo, zina matokeo makubwa sana ya nguvu za giza, lakini sio za kimungu. Lakini kuna dawa pia ambazo ni kama za kitabibu ambazo nilikuwa naelekezwa, ambazo ni za mdomo tu, hazina nguvu yoyote ya giza, hazina maagano, ambayo unaichukua unatumia kama tiba tu kama kawaida. Mfano kama dawa za hawa wanaovunjika miguu, mtu kaparalyze, mtu kafanyaje. Hizi ni dawa ambazo sio za hazina masharti, sio za nguvu za giza. Ni dawa ambazo namchimba, unaweza hata ukamwelekeza mtu bana, chimba dawa fulani tumia. Dawa za hii nini wanaita mabawasiri haya. Ni dawa ambazo zipo za kawaida kabisa ambazo hazina nguvu ya giza yoyote, hazina masharti yoyote, hazina mambo ya kiimani, sio mpaka uamini kwamba usipofanya hivi hauponi, hapana. Basi nimekaa na yule mzee hapo hapo, baada ya kuwa tumeshamaliza yule mbuzi tukamla familia nzima, tukamaliza kumla yule mbuzi, tukarudi wapi? Tukarudi ndani. Tukarudi ndani tukaendelea na majukumu yetu na nini, tukaendelea na kazi zetu. Basi baada ya hapo, baada ya kuendelea na kazi hizo, ikawa sasa kuna kipindi hicho mimi nimeanza kuwa mkubwa mkubwa kidogo. Nikawa kuna mdada mmoja nilikuwa namuhitaji sana niwe naye. Sasa akawa ananinyanyasa sana kwa sababu alikuwa mzuri sana. Alikuwa ni kama top, tuseme top. Wanasema wale si top 10, si top 20. Alikuwa kwenye top za kijiji. Yaani yeye ni namba moja. Kwa hiyo kila mmoja anamtaka. Kila mmoja anaenda na sera anazozijua yeye. Kwa hiyo alikuwa ni yaani kwenye kijiji ni kijijiwani tuseme. Yaani yeye ndo moja kwenye kijiji. Sasa mimi ndo namuhitaji. Alafu sina uwezo wa kuwa naye kwa sababu hawa wanaojifanya wazuri wanaangalia mtu mwenye hela, mtu mwenye mafanikio. Sasa mimi pale nilikuwa naishi kama mbwa tu. Mtu mwenyewe sijazaliwa pale, mfanyakazi. Basi kwa hiyo nilikuwa nadharaulika na nini. Basi kwa hiyo nilikuwa naonekana kama mbwa fulani hivi. Lakini kwa sababu nilikuwa na mzee wangu namuamini, wakati usiku tupo naye nikamwambia bana, kuna mtu namuhitaji lakini ananinyanyasa. Akanipa tu dawa fulani vitu kuweka mdomoni. Akanambia mimi na makombora aina tatu. Nakupa ya kwanza, takupa ya pili, ya tatu Ndio funga kazi ukaingia. Nikasema hiyo ikoje hiyo? Kaambia ile ni mashine. Hiyo yani inatoka kuzimu ile. Maana ile ni mafuta ya sisimizi, yani mafuta ya watoto wachanga yale. Ndio yanakuwa yanapakwa pale kuipa baraka ile fimbo. Sasa nikapewa kwanza tudawa fulani hivi tutakuweka mdomoni. Kaenda. Nimeenda si nikosea masharti, nikamwagiwa maji. Nikamkuta chini bondeni anafua. Nikamwagiwa maji. Nikamwagiwa maji mzee, maji yenyewe na masabuni kudadeki. Nikarudi nyumbani. Nimenywea kweli yani. Fika nikamwambia mzee, yani nimeenda. Nimeweka zile dawa mdomoni lakini hajanisikiliza. Yaani nimemwagiwa maji. Kaambia mjukuu wangu umemwagiwa maji? Kaambia subiri. Sasa hapo ile familia ilikuwa na wasichana wanne. Akanambia sasa hapo tunataka tufanye kitu cha kinyama. Unapita na familia nzima, mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikafurahi, nikasema inawezekana kweli. Nikafurahi kweli, nikamwambia nitawakomesha. Sasa nilichokuja kufanya usiku sasa. Siku akainua madude yake mzee. Inua madude yake, mimi nikawa namsaidia kuchekecha tu. Chekecha, nilikuwa na vibuyu viwili. Vile vibuyu vimevaa shanga, kwa hiyo vile vibuyu ndo nakuwa na vichekecha vile. Nikavichekecha, nikavichekecha, nikavichekecha. Kuna vimiti fulani hivyo na viunga fulani hivyo unaviweka kwenye moto. Moshi unajaa pale kwenye kile chumba. Unakuwa na manukato fulani hivi, sio udi wala uvumba sijui ni miti. Yaani ile ni ngoma ya mizimu mzee, ile ngoma mjini mwenye majini akasome. Mizimu ni hatari. Ni wanyama wale, yani sio mchezo. Yaani mtu anayetumia mizimu muogope. Kwa hata kwa sisi watumishi wa Mungu ambao tunaombea watu, mtu akirogwa mizimu mtahangaika nayo sana. Kwanza ni maviburi, hayataki kuongea. Yanatesa tu mzee. Sasa zile ngoma zilikuwa ni hatari, zikija zenyewe zile ngoma ni mashine. Basi ngoma zikaitika mzee. Mizimu imekuja ikaanza kuongea pale. Ikaongea, ikaongea, ameshanisomesha sasa kabla, akaniambia bana, yakija yaombe unachokitaka. Nimepikicha, nimepikicha, nimechikicha, nimechekecha, piga dawa ya mizimu pale mzee. No. Mimi ndo muongezaji sasa. Yeye mzee yuko pale tu ana mambo yake tu pale. Alikuwa ameshika limkia la nyati, kitu kama hicho, limkia fulani vile porini, si ilikuwa limkia la nini. Alafu alikuwa na ngozi ya kenge, kingozi cha kenge anakuwa anakivaa mkono wa kushoto, alafu anavaa na zile bangili za mizimu. Kuna bangili za mizimu ambazo wanauza wauza mara nyingi wa Masai, na kuna watu wananunuaga zile bangili hata hawajui, wanavaa vaa tu, ndio maana ukuta mtu mara anaangukaga, mara anapata ajali. Msio mnavaa vaa vitu ambavyo hamvijui. Kuna bangili za mizimu, msio mnavaa vaa tu, zinakuwa za chuma fulani hivi zime kama ringi hivi. Sasa piga zake bangili za mizimu, piga zake shuka la mizimu, piga zake kitambaa chekundu, anaweka kioo chake, alikuwa na kakioo fulani hivi anakaweka hapa hivi. Kwenye kitambaa chekundu kuna kakioo, alafu ana kioo kingine anakitegesha chini, alafu anaweka, akishakitegesha kile kioo, anaweka pembe, alikuwa na pembe la mnyama, pembe la mnyama. Akishaweka lile pembe la mnyama, anategesha sasa na kioo pale pembeni. Yeye anakuwa anatazama kile kioo pale. Ina maana kulikuwa na connection kati ya kioo alikokavaa hapa na kile cha pale ambacho kiko kwenye pembe. Kwa anaweza akatazama pale akakwambia unachokiwaza wewe. Ilikuwa ni mnyama ule. Baada ya hapo tukafanya kitu kimoja. Akaja nikasema bana, mimi nateswa. Kuna mtu nampenda lakini yeye hanitaki. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nipate dawa. Stage ya kwanza hiyo sasa. Baada ya hapo akanishikisha, yani yule mzee alifanya tu hivi, mikono juu. Akapokea yani fimbo tu, niona ana fimbo, sikujua hata mimi mwenyewe imetoka wapi. Akanishikisha fimbo. Hapo sasa ameshapandisha madude yake. Akanishikisha fimbo, akamwambia hii fimbo ndio utaitumia. Yaani wakanipeleka, wakanivusha sasa, maana level ilikuwa level 1, level 1 naweka kwenye mdomo, ilikuwepo level 2 na level 3. Nyingine level 3 ambayo inahusiana na masuala hayo ya wanawake. Level 3 unampiga mtu kofi.
Yaani unamgusa tu, unampiga begani hivi. Yaani unampiga tu begani pa, alafu unageuka. Ukigeuka na yeye anakufuata. Hiyo ndio ilikuwa kombora hiyo, babu kubwa kabambe, hiyo inaitwa kabambe. Sasa nikapewa hicho kifimbo hicho. Ila nikaambiwa uwezo wa kutumia bado. Mzee atanipa maelekezo kwanza kwamba huyu utapewa kwanza maelekezo namna ya kutumia hii fimbo. Hiyo siku ikaisha, sikufanyika chochote. Kwa hiyo nikaa imekuja fimbo kwa ajili yangu, lakini sijapata mamlaka ya kuitoa. Ile fimbo ilikuwa mpaka niingie mikataba fulani ndio niweze kupata ile fimbo, ambayo lazima utafute mnyama mwenye miguu minne, umsirauti, umchinje, alafu baada ya hapo kuna maneno yatamka, unatengeneza tu miti fulani, unachukua kinani cha konokono kile kijumba cha konokono unakiweka pale juu, alafu unatafuta tu unatengeneza kama kajumba hivi ambako kanakuwa kama kamsonge hivi kadogodogo kama hapa, kama futi 2 kutoka chini, futi 2 kutoka chini kamsonge hivi. Basi baada ya hapo nikapewa maelekezo kwamba nitapewa maelekezo, tukaishia hapo. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, tukawa tunaenda shamba kama kawaida na nini, mzee anabaki nyumbani, sisi tunaenda shamba, tunarudi tunamkuta. Basi usiku uliofuata akufanyika chochote, tupiga tu stori za kawaida na nini, akawa ananifundisha, akaniambia, bana nitakuja nikupeleke nyumbani kwangu, tutaenda tu, tutaenda na kurudi. Mimi kama sijui tunaendaje na kurudi, lazima tutaenda tu nyumbani. Kuna baadhi ya dawa nimezisahau, inabidi nije niziendee. Tutakuja tuende, tutaenda usiku na tunarudi usiku. Mimi sasa hapa kijijini hamna airport, tutaendaje? Nikawa napiga mahesabu sasa mtazamaji. Nikawa nawaza tunaendaje, kwa sababu mimi nilikuwa siamini kama watu mnaweza mkaenda sehemu pasipokuwa na usafiri unaoonekana wa kutumia mafuta au petroli au dizeli, hata mafuta ya taa. Sasa nimekaa nimetulia zangu, nikalala. Ulalaji wenyewe nilikuwa natandika magunia yale anafungiaga mabero ya tumbaku yale. Tandika magunia, alafu ukishatandika magunia unaweka kama yani unaweka shuka yenyewe nilikuwa nayo moja tu ya kujifunika. Na maisha ya ajabu, shuka yenyewe moja tu ya kujifunika. Tena shuka yenyewe zile nyepesi za shilingi 4000 zile. Zile 2500 kipindi hicho. Basi na shuka tu nyepesi kwenye magunia. Kwa hiyo pale kwenye gunia nilikuwa na kanguo ka kipande kakanga fulani hivi. Naweka kale kanguo, alafu nalala, usingizi unapita. Alafu chini nimetandaza mabanzi chini. Ndio alikuwa maisha haya. Unalala, unaamka mgongo unauma, lakini maisha yanaendelea. Basi baada ya hapo nimekaa kama wiki moja hivi. Nikamwambia mzee, vipi sasa? Maana siku ile tuli nani niliambiwa bado sijafikia umri wa kumiliki hicho kitu nilicholetewa na wakuu, maana tulikuwa tunaita wakuu. Wakuu wameleta kitu, afu nimeambiwa sina uwezo bado wa kukimiliki. Mzee nafanyaje? Mimi nazidi kudharaulika. Mzee akanambia ngoja nikupe wakati bado hujapata uwezo wa hii. Ngoja tufanye part 3. Akaniletea nini? Tukafanya kama kawaida utaratibu wa kupandisha. Tunakoleza moto, tunachukua ile zile dawa tunatupa mle, zinafuka moshi, moshi unajaa chumba kizima. Alafu ile moshi sasa hata hauumizi kifua wala nini. Yaani ni moshi fulani tu amazing, ila ni wa miti. Ni mti fulani hivi ambao moshi wake ni mzuri sana. Basi tukishafukiza ule moshi, mimi naanza kuchekecha pale, naimba, nikiona kama apandishi naanza kumwimbia nyimbo, piga kanyimbo pale kakimizimu. Nikishapiga kanyimbo pale anapanda. Akishapanda tunaanza kuzungumza nao sasa. Basi baada ya hapo tukapandisha, akanipa dawa ambayo ile dawa unachanganya kwenye mafuta, alafu unapaka mwilini mwako, alafu unaweka kwenye maji, unakuwa kama vile unatawaza, yani unakuwa unafuta kwenye uso hivi. Unafuta kama mara tatu hivi. Mara tatu. Basi aliponipa ile akanambia hii hapa.
Alafu na ukisha nani una.